Leo tutazungumzia hasa hasa njia ya kwa mparange. Basi baada ya kuhakikisha kuwa umemwandaa vyema mwenza wako, unachotakiwa kufanya hapo, kuna staili nyingi ambazo unaweza ukachagua wewe mwenyewe ni staili gani ambayo kwako unaona kwamba unaipenda. Kuna staili ya kifo cha mende, kuna staili ya chuma mchicha ambao wenyewe mnasema kwamba chuma mboga, kuna mbuzi kagoma kwenda. Hizo zote ni staili nzuri kabisa ambazo unaweza ukazitumia pindi unapokuwa na mwenza wako. Sasa tukianza na hii staili ya kifo cha mende, hii kifo cha mende, ili uweze kupapata vizuri kabisa kwa mparange, lazima miguu iwe kama imesambaa, umeisambaza hivi. Baada ya kuisambaza miguu, unachotakiwa kufanya, unaingia katikati, unaingia katikati na ulimi wako kama vile mbwa anavyokuwa anaramba kwenye sahani. Basi utaramba hiyo sehemu taratibu, utaramba mpaka pale utakapoona kwamba umeridhika. Sasa katika kuramba, usirambe tu hivi moja kwa moja, unaramba basi hakikisha unaramba alafu unausugua ulimi wako katika mkundu pale, unasugua kama unataka kuuzamisha ndani. Yani ukifanya hivyo ni kwamba utakuwa unatengeneza radha moja ambayo yani si ya kawaida na mwenza wako hatothubutu kukuacha. Baada ya kufanya hivyo kwa muda sasa unashika yale makario kwa mikono yako miwili, kwa maana kwamba kila mkono mmoja unashika kario moja, alafu vidole vyako gumba hivi vinakuwa vinabinya katika ile hali ya kutanua ile sehemu. Kwa hiyo baada ya kuutanua mkundu, unachotakiwa kufanya sasa, unaramba kwa ulimi wako huku ukiuzamisha ndani. Baada ya kufanya hivyo kwa muda, utaona sasa mwenza wako yuko tayari. Sasa unachotakiwa kufanya baada ya kuhakikisha kuona kwamba mwenzio yuko tayari na analilia msumari, usimuingize msumari moja kwa moja. Taratibu tumbukiza kidole. Ukishakitumbukiza kidole chako, fanya kama unakizungusha hivi ndani. Unakipeleka kushoto, unakipeleka kulia, unakipeleka juu, unakipeleka chini, kisha unafanya kama unakiingiza, unakitoa, unakiingiza, unakitoa. Fanya zoezi hili kwa muda kidogo. Baada ya kufanya zoezi hili kwa muda, sasa utaona mwenza wako sasa hapa yuko hoi bin tabani, kwa maana kwamba yani hajiwezi, umeona, hafurukuti wala haemi. Kwa hiyo baada ya kumwona yupo katika hali ya namna hiyo, sasa hapo unachotakiwa kufanya, unachukua sasa uboo wako na kuutumbukiza taratibu, lakini hakikisha kwamba usiuzamishe wote, utumbukize tu kichwa, unauingiza, unatoa, unauingiza, unatoa. Yani unaingiza kichwa tu cha mboo na kutoa, unaingiza kichwa cha mboo na kutoa, unaingiza kichwa cha mboo na kutoa. Unafanya zoezi hili kwa muda kidogo. Sasa hapa panahitaji mwanaume ambaye yuko shupavu, kwa sababu kama hauko shupavu, ina maana kwamba ukifanya hiyo, ukifanya mara moja, mara mbili, mara tatu, unaweza ukajikuta na unafanya nini, una mwaga. Umeona? Sasa usimwage mapema. Fanya kwa muda kidogo. Baada ya kufanya kwa muda kidogo, sasa ndo unafanyaje? Unaingiza uboo, unaingiza uboo. Sasa hapo utaona raha ya kufirana jinsi ambavyo ilivyo, na kama mwanamke uliye naye pia ni fundi, basi hapo utaenjoy zaidi.